Habari ya wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, shukrani sana kwa kuendelea kutenga muda wako wa thamani kuendelea kufuatilia Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa katika kipindi cha Ijue Sheria, muda na wakati kama huu ili kuendelea kujifunza mambo mengi yahusuyo sheria. Popote pale ulipo mtazamaji, ninakualika tuwe sote katika kipindi hiki. Mimi ni Abishagi Mpoki na siku ya leo tuko na mada mezani hapa tukijifunza kutoka kwake mtaalamu wetu ambaye tuko naye ambaye ni wakili. Nitakujuza wakili ambaye tuko naye hivi punde, lakini zaidi leo tutakuwa tukizungumza kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Tumegundua watu wengi sana wamejikuta wakiingia katika migogoro ya ardhi. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu, na ndio maana wiki iliyopita pia tulijifunza kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukafuata utaratibu mzuri wa kujipatia ardhi yako ukawa na umiliki ulio halali. Lakini kama haukufuata taratibu hizo, unaweza ukajikuta unaingia katika migogoro kwa namna moja ama nyingine. Na hiyo imetufanya leo tumtafute Wakili Bujashi Masatu. Yeye anatokea pale Wakili Wako and Associate, wanapatikana Posta jijini Dar es Salaam, ili atupatie elimu kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Huenda tunavyozungumza hivi kuna mtu tayari amejikuta yuko katika mgogoro wa ardhi. Fuatana nasi katika nusu saa hii kuweza kufahamu ni namna gani ambavyo tunaweza tukatatua migogoro hiyo ya ardhi ambayo inaendelea kujitokeza katika jamii yetu ambayo tunaishi. Habari ya wakati huu tena, Wakili Bujashi.
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Ndio, ni furaha yangu tena kuona siku nyingine umetupatia muda wako wa thamani ili tuweze kupata elimu zaidi kutoka kwako. Na moja kwa moja mada yetu mezani, kama ambavyo tunazungumza kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Natamani kufahamu sasa migogoro ya ardhi ni nini?
Tunapozungumza mgogoro wa ardhi au migogoro ya ardhi, ni mgogoro wote unaohusisha umiliki wa ardhi au haki zinazotokana na ardhi.
Ndio. Ndio.
Tunaposema umiliki wa ardhi, mgogoro unaohusisha umiliki wa ardhi tunamaanisha nini? Ni mmoja anasema hii ardhi ni yangu, mwingine anasema naye pia hii ardhi ni yangu.
Ni yangu.
Au mmoja anasema ardhi yangu inaishia hapa na huyu mwingine anasema ardhi yangu inaishia hapa.
Hapa.
Kwa hiyo ili mgogoro tuite kuwa mgogoro wa ardhi ni mgogoro ambao unahusisha umiliki wa ardhi au haki au dai kwenye ardhi hiyo.
Ndio.
Inaweza mgogoro usiwe tunagombania kwamba mimi ni mmiliki na mimi ni mmiliki, lakini unahusisha kwamba nina haki kwenye ardhi hii. Yaani ardhi hii imeuzwa labda pasipo mimi kuhusishwa, ana haki kwenye ardhi ile. Kwa hiyo hapo ukifika kwenye kipimo hicho, huo tutauita mgogoro wa ardhi na utashughulikiwa kwa taratibu za kutatua migogoro ya ardhi.
Ndio.
Yeah.
Na kwa hapa nchini Tanzania ni migogoro gani ambayo huwa inajitokeza mara kwa mara ambayo tumeiona imekuwa ni changamoto kweli kweli?
Migogoro mingi ambayo inatokea hapa na ambayo imekuwa ikisumbua sana ni migogoro inayohusisha umiliki. Huyu anasema ardhi ni yangu na huyu anasema ardhi ni yangu.
Ardhi ni yangu.
Lakini pia ni migogoro mingine ni uuzaji, tunaita uuzaji holela wa ardhi. Yaani uliuza ardhi pasipo kufuata taratibu za uuzaji. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuna dosari fulani imetokea hapa katikati kwenye uuzaji wako, labda uliuza pasipo kumhusisha mwenza. Kwa hiyo mwenza anadai la haki kwenye ardhi ambayo imeuzwa kwa sababu ni ardhi ya wanandoa.
Ndio.
Lakini changamoto nyingine za ardhi ni kwamba changamoto zinazotokana na mikopo ya ardhi. Ulikopa kwenye ukaweka ardhi yako kama dhamana, lakini haukumuhusisha mwenza wako.
Ndio.
Lakini pia kuna wakati kuna watu ambao sio waaminifu, anafahamu kwamba alikopa na ameshindwa kuuza, lakini kwa sababu ameshindwa kulipa na hataki kurudisha ile fedha, anaona atengeneze mgogoro hapo ili ile ardhi isiweze kuondoka. Kwa hiyo matatizo mengi yanatokana na umiliki wa ardhi na haki za umiliki wa ardhi na mengine mengi yakihusisha mikopo na uwekaji wa ardhi kama rehani kwa ajili ya kuchukua mikopo.
Ndio. Ndio. Huenda tunavyozungumza hivi sasa kuna mtu tayari amekwishaingia kwenye mgogoro wa ardhi. Ile mtu anapogundua tu kwamba hapa kwenye hii ardhi ambayo tunaiona ama hii ambayo ninaimiliki, muda huo huo akatambua kwamba kuna mgogoro ambao unaendelea katika ardhi hiyo, hatua ya kwanza kabisa anatakiwa afanye nini?
Ni kanuni na takwa la kisheria kwamba kabla hatujafika jambo kulileta mahakamani, tutafute namna ambavyo tunaweza kulishughulikia pasipo kuhusisha mahakama au pasipo kuhusisha taratibu za kisheria za udaiji wa haki, hasa kwenye hizi masuala ya ardhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakutana na mdai wako na mkakaa chini kuona namna gani mnaweza mkasolve au mkashughulika na lile, mkasuluhisha na tatizo lenu pasipo kuhusisha issue za kimahakama.
Ndio. Mm. Mkasuluhisha, ndio. Mm. Mm.
Hili ni la kwanza. Na kama itashindikana hapo sasa, mmefanya kila namna, kama mna watu wa karibu mmewaita, kama mna majirani mmewaita, kama mmetafuta msuluhishi mmemuita, imeshindikana. Sasa hapo baada ya taratibu hizo za awali, basi unaweza ukaenda kuanza kudai haki zako kwenye mahakama pamoja na taratibu nyingine zilizowekwa kwa ajili ya kushughulikia migogoro ya ardhi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Naam.
Na umesema hizo ni hatua ambazo unaweza ukazifanya sasa kabla ya kupeleka hatua hizo mahakamani.
Naam.
Na ni kitu gani ambacho sasa kinapelekea mpaka kuona kwamba hapana, hapa palipofika huu mgogoro ni utoe hii sehemu ya kusuluhishwa ni upeleke hatua ya juu zaidi?
Mnaposhindwa kukubaliana, manake hamwezi kutatua tena tatizo. Kwa hiyo mnapofika kwa point kwamba hakuna namna, hamkubaliani, yani mmoja ana msimamo wake na mwingine ana msimamo wake, basi hapo sasa sheria imeandaa mlolongo wa namna migogoro ya ardhi inaweza kushughulikiwa kwa taratibu zake kuanzia chini mpaka juu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Na kwa hapa nchini kwetu ni mahakama gani ambazo zinaweza zikashughulikia na kesi za ardhi?
Tanzania tumetengeneza ardhi katika miongoni mwa migogoro ambayo imetengenezewa njia maalum za kushughulika nazo ni pamoja na ardhi.
Mm. Ndio.
Na ninukuu tu kitu kimoja ambacho Mwalimu Nyerere alisema kwamba ili taifa liweze kuendelea linahitaji vitu vikubwa vinne: siasa safi, utawala bora, ardhi pamoja na watu.
Mm. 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 Ndio.
Ardhi ni miongoni mwa rasilimali ya muhimu kwa ajili ya maslahi na maendeleo ya taifa lolote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kutambua hilo, sheria imetengeneza channel maalum ambayo inashughulika na masuala ya ardhi tu.
Mm. Ndio.
Sasa channel hii pia inategemea ardhi hiyo ambayo unaizungumzia ni ardhi ya namna gani.
Mm.
Ni ardhi iliyo kwenye ardhi ya kijiji au ni ardhi ambayo haipo kwenye ardhi ya kijiji.
Mm.
Ikiwa ni ardhi ambayo ipo kwenye ardhi ya kijiji, ipo baraza la kwanza la kuliendea kwa ajili ya kushughulika na changamoto yako ni baraza la ardhi la kijiji, kama ardhi yako ni ardhi inayopatikana kijijini.
Mm.
Kwa hiyo utaanzia hapa. Hili ni baraza kwa ajili ya usuluhishi.
Mhm.
Endapo ikishindikana hapo, umefanya kila namna, umesuluhisha, imeshindikana, basi utafika kwenye baraza la ardhi la kata. Kwa hiyo utauforward mgogoro wako, utaupeleka mgogoro wako kwamba tumeshindwana au limesuluhishwa upande moja haijaridhika, basi utaenda kwenye baraza la ardhi la kata.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kwa sababu baraza la ardhi la kijiji linashughulika na ardhi ya kijijini, kwa hiyo kwa watu ambao wako mjini hawawezi kuanza hapa. Kwa hiyo moja kwa moja wao wanaweza kuanza kwenye baraza la ardhi la kata.
Mm.
Lakini kuanza kwenye baraza la ardhi la kata pia inategemea nini?
Mm.
Inategemea thamani ya ardhi yako.
Mm.
Baraza la kata la ardhi linashughulika na migogoro ya ardhi ambayo ardhi ile thamani yake haizidi milioni 3.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ardhi yako ukagundua kwamba ardhi yangu ina thamani zaidi ya milioni 3, maana yake haiwezi kaanzia hapo, uwe mjini au uwe kijijini.
Mm. Kijijini, ndio.
Kwa hiyo itaenda kuanzia kwenye baraza la nyumba na makazi la wilaya,
Mm.
ambalo pia na lenyewe lina kiwango cha kusikiliza mgogoro wa ardhi kulingana na thamani ya ardhi.
Mm.
Kwa hiyo hizi forum zote hizi mahakama za ardhi ambazo zimewekwa, mabaraza haya pia tunaita kama mahakama za ardhi ambazo zimewekwa na sheria, yanategemea aina ya ardhi, yanategemea pia kiwango cha thamani ya ardhi.
Mm. Mm.
Unapofika kwenye baraza la nyumba la ardhi la wilaya, wataanza kusikiliza mgogoro wako ikiwa thamani yako ardhi haizidi milioni 50.
Ndio.
Kwa hiyo unapofungua shauri lako au kesi yako kwenye mabaraza haya, zingatia kujua ardhi yako ni ya kijijini au ni ya mjini, na zingatia kujua thamani ya ardhi yako.
Mm.
Nimesema kwenye baraza la kata tunaangalia thamani isizidi milioni 3.
Mm.
Kwenye baraza la nyumba na makazi la wilaya Thamani yake isizidi milioni 50. Kwa hiyo ukiona kama imeshazidi thamani ya milioni 3, umeenda kwenye milioni 50 imezidi pia, maana yake wewe unatakiwa kuanzia Mahakama Kuu.
Mm. Mm. Mm.
Na Mahakama Kuu imetengenezwa Mahakama Kuu yenye division ya ardhi ambayo inashughulika na masuala ya ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo utaanzia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo hizo sababu zote zitategemea pia unaanza vipi kutokana na aina ya ardhi yako na thamani ya ardhi yako.
Ndio.
Naam.
Na natamani pia kufahamu hapo, unakuta mtu ameingia kwenye mgogoro wa ardhi. Huenda ni ana haki pia, ni mmiliki wa ardhi, lakini baadhi ya nyaraka ya hiyo ardhi anakosa. Ni nini kinatokea hapo?
Ni takwa la sheria kabisa kwamba umiliki wa ardhi unathibitishwa kwa nyaraka.
Mm. Ndio.
Na ndiyo maana watazamaji wanaotufuatilia wanapaswa kujua hii.
Mm.
Usinunue ardhi kama unanunua njugu sokoni.
Mm.
Unaponunua ardhi hakikisha kwamba mnaingia kwenye maandishi.
Mm.
Uuzaji au umiliki wote wa ardhi unathibitishwa na maandishi.
Mm.
Isipokuwa kuna baadhi ya mazingira ambapo unaweza uandishi ukawa ni changamoto. Labda kuna namna ambavyo mtu aliipokea kwa njia ya urithi.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna wale ambao wanapata ardhi kwa njia ya kusafisha, tunaita unasafisha ardhi ambayo haijawahi kutumika kabisa kule kijijini.
Mm. Mm.
Vijijini sana, hizo ardhi ziko vijijini sana.
Mm.
Huyu anaweza asiwe na nyaraka, lakini kama unataka una historia ya kuipata ardhi kwa njia ya manunuzi au uliipata ardhi kwa njia ya historia ya urithi, hakikisha ya kwamba una nyaraka inayothibitisha umiliki wako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutakapofika mahakamani, sisi ili kujua umiliki, wewe ni mmiliki au sio mmiliki, yupi ni mmiliki halali, nyaraka ndio zitazungumza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nyaraka ndizo zitatuambia huyu ni mmiliki na huyu sio mmiliki. Kwa hiyo hakikisha hata wewe ambaye unatufuatilia kwamba kama una ardhi yako, kama hauna nyaraka zinazokuthibitisha kwamba wewe ni mmiliki halali wa ardhi hiyo, fanya ima utafute nyaraka ambazo zitathibitisha, ili leo na kesho ikitokea mgogoro uwe sehemu salama.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Natamani pia kufahamu, lakini kabla ya kuzidi kufahamu kutoka kwako, mimi nakushukuru sana wewe mtazamaji ambaye unazidi kutufuatilia katika kipindi hiki cha Ijue Sheria. Shukrani sana kwa kutenga muda wako wa thamani. Leo tunazungumza kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Niko naye wakili Bujashi Masatu, yeye anatokea Wakili Wako and Associate kutokea pale Posta jijini Dar es Salaam. Tunazidi kujifunza hapa, ni matumaini yangu unaendelea kupata elimu ya kutosha kutoka kwake wakili ambaye tuko naye hii leo. Bado tunazidi kusonga mbele. Kuna kitu nilikuwa natamani kufahamu kwa namna ambavyo pia ulituelezea kuhusiana na ardhi yenyewe, maana yake na namna ambavyo unaweza ukaimiliki. Kwa mfano, kuna mtu amemiliki ardhi lakini huenda anaitumia kinyume na vile ambavyo ilipaswa kutumika. Je, serikali inaweza kufuta umiliki wake wa ardhi? Na kama ndio, je, ni vitu gani hasa ambavyo mtu atavifanya vitapelekea afutiwe huo umiliki wa ardhi?
Inawezekana kabisa kufutiwa umiliki wa ardhi.
Ndio.
Kama unakinzana na taratibu za umiliki wa ardhi au vigezo ambavyo ulipewa katika umiliki wa ardhi hiyo.
Ndio.
Kwa mfano, nitoe mfano mdogo kwamba mara nyingi, kwa mfano, ardhi ambayo iko mjini unapoinunua wanakupa na vigezo au masharti au namna ambavyo ile ardhi imewekewa plani ya namna kitu gani kifanyike kwenye ile ardhi. Kwa mfano, nitakupa mfano hapa Dar es Salaam, maeneo yanayopakana na Sinza. Sasa hivi unaponunua ardhi pale ni lazima ujenge jengo ambalo lina floor kuanzia 2 juu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapopewa hati ya umiliki wa ardhi, hati ile inaendana na masharti kwamba utakachokitengeneza hapa, kwa sababu hili eneo limekaa kimkakati wa kibiashara, ni lazima utengeneze jengo la namna hii. Kwa hiyo kama umepewa hati yako na umepewa masharti ya kufanya juu ya ardhi yako, na wewe hautekelezi kile ambacho umepewa sambamba na hati yako, manake serikali inaweza kukufutia hati yako. Na tukumbuke kwamba Tanzania, ardhi yote ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa nchi anasimama kama msimamizi wa ardhi hii. Kwa hiyo sisi kwenye ardhi tunamiliki haki kwenye ile ardhi, lakini ardhi inakuwa chini bado ya jamhuri. Kwa hiyo tukiona kuna kitu chochote, either umekiuka masharti ya hati, tunaweza tukafuta hati yako, usajili wa hati yako, kama unaenda kinyume na namna tulivyokupa au maelekezo ya hati yako. Lakini pia unaweza ukawa umepewa hati na hati ile inakutaka kufanya uendelezaji, wewe umetelekeza ardhi ile. Ardhi ipo, Ina muda mrefu haiendelezwi.
Mm.
Umepewa siku, umepewa muda wa kuendeleza, ufanye uendelezaji. Pia serikali inaweza ikakufutia umiliki wa hati yako. Lakini serikali haiwezi tu ikakufutia katika hali ya kukuonea au katika namna fulani hivi ya kukudhulumu.
Mm. Mm.
Hapana.
Ndio.
Itakufutia kwa sababu ya sababu fulani ambazo hata msikilizaji ambaye anatufuatilia na mtazamaji anaweza kuona kwamba hizi ni sababu zenye tija.
Mm. Ndio.
Kwa mfano, mtu anamiliki eneo ambalo ni gofu, yani ni nyumba ina muda mrefu.
Mm.
Hataki kubomoa, hataki kuendeleza, hataki kuuza. Na lile eneo tukiliangalia, nyumba ile inaweza ikawa hatari kwa maisha ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Mtu kama huyo unategemea tutafanya nini? Maana yake huyu mtu hataki kuuza, hataki kujenga, hataki kurekebisha, maana yake huyu tunaweza tukamfutia hati yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia iko dhana ambayo wakati mwingine watu hawaielewi na wanafikiri kwamba serikali imewanyang'anya ardhi, lakini sivyo.
Mm. Mm.
Kuna wakati serikali inakuwa inahitaji ardhi yako kwa ajili ya maendeleo ya watu wengi.
Mm. Mm.
Tukumbuke hapa Tanzania sisi tunatumia ardhi, lakini ardhi iko chini ya jamhuri.
Mm.
Una ardhi ambayo tunatamani tuweke pale kituo cha afya.
Mm.
Tunafanya nini? Tutakufidia ardhi yako ili ardhi yako iweze kutumika kwa ajili ya manufaa ya watu wengi. Sasa hii dhana wengi wao hawaelewi, wanasema tumenyang'anywa ardhi yetu.
Mm.
Na sheria ya ardhi inasema ikiwa tutachukua ardhi ya mtu ni lazima tumpatie fidia.
Mm. Mm. Ndio.
Fidia itazingatia nini? Thamani ya ardhi, namna ardhi yako ulivyoifanyia maendeleo na vitu vingine. Kwa hiyo tukielewa ili kwamba ardhi yote ya Tanzania iko chini ya rais kama msimamizi, na yeye na sisi tuko pale kwa ajili ya matumizi ya ile ardhi, tutagundua kwamba hatunyang'anywi ardhi, lakini inachukuliwa ardhi ile kwa ajili ya manufaa zaidi, na mara nyingi manufaa yanakuwa kwa ajili ya watu wengi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Shukrani sana kwa maelezo hayo. Ni matumaini yangu hata mtazamaji pia anazidi kujifunza.
Naam.
Na nikurudishe nyuma kidogo pia ulipokuwa ukiendelea kuzungumza kuhusiana na migogoro mbalimbali ambayo inatokea, migogoro ya ardhi. Tumeshuhudia pia katika familia nyingi unakuta kunajitokeza na migogoro ya ardhi. Huenda labda familia hiyo, labda baba au mama wamelala usingizi wa mauti, ama baba na mama wote wamelala usingizi wa mauti, wamebakia watoto pale. Kuna migogoro ya ardhi inaanza kujitokeza, huyu ni mmiliki, huyu ni nani, lakini huenda pia hata hakukuwa na wosia wowote ambao umeachwa. Migogoro kama hiyo pia inatatuliwaje kisheria?
Kuna wakati mgogoro wa ardhi unaweza ukaingia kuleta kuingia kwenye issue zinazohusisha mirathi.
Mm. Mm.
Na kama kuna migogoro ambayo inasumbua ni migogoro ya ardhi pamoja na mirathi.
Mm. Ndio.
Na ndio maana nikasema ikiwa wewe una familia,
Mm.
wewe ni mmiliki wa ardhi katika familia, au wewe ni mmiliki wa ardhi, hakikisha kwamba kwanza unazo nyaraka.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ardhi inaweza kuleta migogoro ya baadaye ambayo ikahusisha issue ya mirathi, hakikisha ya kwamba kama wewe unajua ardhi yako inaweza ikaleta migogoro baadaye, aidha kwa watu ambao utawaachia kama warithi, hakikisha kwamba migogoro hii unaiweka vizuri.
Ndio. Mm. Mm.
Ndio maana tunasema hakikisha ardhi yako inapimwa ili kujua mipaka.
Ndio. Mm.
Tunapata changamoto kwenye ardhi ambayo haijapimwa kwa sababu huyu anasema mimi ardhi yangu inaishia hapa, huyu anasema ardhi yake inaishia hapa.
Mm. Mm.
Na hatuna taarifa ya vipimo sasa hivi ya kujua kwamba wewe ardhi yako ina vipimo hivi vipi.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha wewe ambaye unatufuatilia kwamba ardhi yako imepimwa, ili wakati mwingine wewe ambaye ulinunua ardhi kama mmiliki unapokuwa haupo, kuwe na taarifa ambazo zinaweza kujithibitisha zenyewe.
Mm. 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 Mm.
Yaani taarifa zisitake kuthibitishwa na mtu ambaye ni mlalamikaji au mlalamikiwa.
Mm. Mm.
Taarifa zako zithibitishwe na nyaraka zako.
Mm.
Tukishika nyaraka zako tunaona kwamba eneo lako lina ukubwa kiasi gani, kushoto kulia limepakana na watu gani, umelipata vipi, umelipata mwaka gani. Hiyo itasaidia kuepusha hata migogoro ambayo mara nyingi inatokea kwenye mirathi.
Mm.
Tunakuta ndugu kuna mgongano mkubwa wa ardhi kwa sababu ya namna fulani ambazo hazikuwekwa hapo na mtangulizi au mmiliki wa awali. Kwa hiyo hivi ni vizuri kuviweka kwa sababu haya mambo yanatupelekea pia kwenye migogoro inayokuja baadaye hapo kama migogoro ya mirathi.
Ndio. Ndio.
Naam.
Lakini pia natamani kufahamu moja ya migogoro ambayo uliitaja inajitokeza mara kwa mara hapa nchini kwetu ni pamoja na migogoro pia ya mipaka. Mara nyingi unakuta huyu anasema huyu amesogeza mpaka wangu, huyu amefanya hivi. Migogoro hiyo ya mipaka pia inatatuliwaje hasa mpaka kufikia suluhisho?
Channel ni ile ile.
Chaneli ni ile ile, inategemea aina ya ardhi.
Mm. Ndio.
Sababu mgogoro unategemea ardhi, kwamba ardhi ya mjini au ardhi ni ya kijijini.
Mm.
Ya kijijini na itafuata utaratibu wa baraza la usuluhishi la kijiji, la kata.
Mm. Mm.
Kishindikana kata, tutaenda baraza la ardhi la nyumba, la wilaya, mahakama kuu, mahakama ya rufani mwisho.
Mm.
Kwa hiyo kama sio ardhi ya kijijini haiwezi, kama ni ya mjini haiwezi kuanza na baraza la ardhi ya kijiji kwa sababu sio ya kijijini. Kwa hiyo itaanza obvious na baraza la kata.
Mm.
Kishaanza kata, wilaya, mahakama kuu, mahakama ya rufani. Kwa hiyo pia usuluhishi au namna tutakavyotatua hii changamoto ya umiliki, huyu anasema hivi na hivi, inategemea pia nyaraka. Ndio maana nikasema tunapogusa swala la ardhi tunazungumza issue ambayo iko sensitive.
Mm.
Kwa hiyo umiliki wako hakikisha una nyaraka.
Mm.
Ndio maana nikasema hakikisha unapata hati.
Mm.
Hati itakusaidia kujua mipaka yako iko vipi.
Mm.
Tofauti na hii mikataba ambayo huwa tunaipata mwanzo, mikataba ya muuzaji na muuzaji ambayo wakati mwingine haina vipimo halisi.
Mm.
Kwa hiyo tunashindwa kujua mipaka yako inaishia wapi.
Ndio.
Kwa hiyo kama una ardhi ambayo unajua haina hati, hakikisha unapata hati, kwa sababu hati itakwambia vipimo vya ardhi yako.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ardhi yake yeye ina hati na inaonyesha vipimo, alafu wewe una ardhi ambayo ina mkataba tu haina vipimo, moja kwa moja tutakuwa na uzito mkubwa wa kusikiliza kwa kuchukua uzito wa mwenye hati kuliko wewe usiyekuwa na hati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hati ya ardhi ni nyaraka ya muhimu sana kwenye usuluhishi wa migogoro ya ardhi.
Ndio. Ya ardhi, ndio. Umetaja migogoro ya ardhi kama migogoro mojawapo ambayo ipo mingi sana hapa nchini kwetu Tanzania. Kama mtu ambaye wewe ni unajihusisha na vyombo vya sheria moja kwa moja, wewe mwenyewe ni wakili, natamani kufahamu tathmini yako unayoiona kwa sasa hivi hapa nchini kwetu. Serikali imefanikiwa kutatua migogoro ya ardhi kwa kiwango gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukitazama kuona kwamba ni kweli kuna changamoto kwenye eneo hilo?
Kwa kweli serikali inajitahidi kupunguza migogoro ya ardhi.
Ndio.
Na ndio maana sasa hivi utaona kuna tume ambayo ilitengenezwa chini ya
Mm. Mm.
Waziri Jerry Silaa wakati wake, ya kuzunguka maeneo mbalimbali kushughulika na migogoro ya ardhi.
Ndio. Mm.
Hii ilikuwa ni mahakama ambayo inatembea.
Ndio. Mm.
Hii pia ni njia ambayo imetumika sana kurahisisha kutatua migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tunakuwa na mahakama ambayo inatembea kusikiliza migogoro ya ardhi.
Mm. Ndio.
Lakini pia zimetengenezwa njia mbalimbali za vyombo vya taarifa ambazo unaweza ukapeleka taarifa zako.
Mm.
Hizi zote tunazitengeneza hivyo kwa sababu nilisema pale awali kwamba ili taifa lolote liendelee, miongoni mwa nyenzo za maendeleo ya taifa ni pamoja na ardhi.
Mm.
Kwa hiyo ninaona kabisa kuna ufanisi ambao unawekwa na madhubuti na serikali katika namna ya kutatua migogoro ya ardhi.
Mm.
Na ndio maana hata kwa kutambua hilo ilitengenezewa chaneli yake, yani kwamba hizi ni mahakama zinazoshughulika na migogoro ya ardhi tu.
Ndio. Mm. Mm.
Kitakachoingia hapa ni lazima uwe mgogoro wa ardhi, kwa sababu tunataka ziende kwa uharaka, kwa sababu ardhi inahusisha maisha ya mtu, lakini pia hatutaki kuwa na mrundikano wa migogoro ya ardhi kila kukicha.
Mm. Mm.
Watu wapate haki zao kwa muda.
Ndio.
Ndio maana imetengenezwa hizo system ambazo tunaziona, mabaraza maalum ya ardhi, mahakama zinazotembea, zimetengenezwa kamati mbalimbali zinazoshughulika na migogoro ya ardhi.
Ndio.
Lakini pia hata sasa hivi kumekuwa na upelekaji mkubwa sana wa misaada ya kisheria, hasa maeneo ya vijijini ambako kumekuwa na changamoto sana ya ardhi.
Mm. Mm.
Elimu inapelekwa. Hii yote pia ni kusababisha tusiwe na migogoro huko baadaye.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ninaona ufanisi mkubwa na jitihada ambazo zinafanya katika kutatua hii migogoro ya ardhi.
Shukrani sana. Natamani kufahamu kwa dakika chache hizi zilizosalia, unatamani serikali, kuiambia serikali kama inatazama sasa hivi ifanye nini ili kuhakikisha kwamba huenda migogoro ya ardhi inaondoka kabisa ama inapungua, kabla hatujaongea na yule mtazamaji ambaye huenda sasa yeye tayari anajikuta anaingia kwenye migogoro moja kwa moja.
Jambo la kwanza, jitihada za utoaji wa elimu ziongezwe kwa nguvu zaidi. Nishukuru namna ambavyo kuna kampeni nyingi zinafanyika sasa hivi.
Mm. Ndio.
Kuna kampeni inaitwa Mama Samia Legal Aid, inatoa msaada wa kisheria kwa watu mbalimbali.
Mm. Mm.
Elimu endelee kutolewa zaidi kwa sababu hizi changamoto zote tunazozipata ni kwa sababu ya ufahamu, wakati mwingine ni mdogo wa watu. Kwa hiyo wakati mwingine wanaingia kwenye matatizo ambayo hawafahamu. Na bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya, sijui bahati nzuri, sheria ina msemo wake inasema ignorance of the law is not an excuse, kwamba kutokujua sheria sio yani
Mm. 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 Kusikufanye sasa ukasema mimi nitavunja sheria kwa sababu siifahamu.
yani hauwezi ukaja ukasema mimi sikufahamu hilo. Yani tunaamini wewe unafahamu sheria.
Mm.
Kwa hiyo watu wakipewa elimu kwamba unapotaka kununua ardhi zingatia yafuatayo, itatusaidia.
Mm. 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 Mm.
Na kuna wakati huwa nashangaa
Mm.
Mtu ananunua ardhi inayotazama yenye kwenye mlango wa barabara. Si nikisema kwenye mlango wa barabara unanielewa? Yaani unahesabu miguu miwili.
Ndio, kando kando kabisa, ndio.
Unahesabu miguu miwili unaingia barabarani. Sasa unajiuliza mtu huyu ni kwa sababu wakati mwingine elimu ni ndogo, ndio maana ananunua ardhi ambayo, na wakati mwingine kwa sababu hafanyi utafiti kujua haya hifadhi ya barabara inaishia wapi. Akinunua baada ya siku kadhaa, mwezi, unakuta nyumba imechorwa X kwamba iko kwenye hifadhi ya barabara.
Kabisa.
Mgogoro huo tayari umeanza. Kwa hiyo elimu itolewe, lakini pia watu wawe tayari kujifunza na waache tabia za kununua ardhi kiholela. Yaani unanunua tu ardhi kwa rafiki yako pasipo kufuata taratibu. Imani wakati mwingine inatupoteza. Unaamini huyu ni ndugu yangu, leo na kesho kuna watoto wake watakuja. Elimu itolewe, lakini pia sisi wenyewe tuendelee kujielimisha zaidi kuepusha hizo migogoro za baadaye.
Shukrani sana Wakili Bujashi. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, huenda anahitaji msaada wa kisheria ama anahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na mada yetu hii leo, karibu mawasiliano yako.
Kwa wale ambao watakuwa na changamoto yoyote katika haya ambayo tumeyazungumza, waweza kuwasiliana nami kwenye nambari ya simu 0754 54 18 33, 0754 54 18 33.
Shukrani sana. Tunashukuru kwa muda wako wa thamani. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.
Nashukuru pia.
Shukrani sana kwa wewe ambaye umeungana nasi katika kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Endelea kufuatilia matangazo yetu. Na leo tumekuwa na mada, tulikuwa tukizungumza kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi, ambapo tumekuwa naye Wakili Bujashi Masatu. Yeye anatokea Wakili Wako and Associate ambao anapatikana pale Posta jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, Justin Makoba pamoja na Engineer Elihaki Makasa, mimi ni Abishagi Mpoki na kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vingine vingi vinavyoendelea kutoka hapa. Kwa heri.